Naam, sasa tuzamie hili ambapo baadhi ya maafisa wa serikali kwenye sekta ya usalama wa ndani wana mienendo mibaya na wanaipa serikali sura mbaya kwa umma. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa usalama wa taifa Raymond Omollo. Omollo anasema inashangaza kuona jinsi baadhi ya maafisa wa serikali wanavyoonyesha hulka zisizostahili kwa umma na ipo haja ya mabadiliko ili kurudisha hadhi ya maafisa wa usalama wa serikali nchini. Omollo aliyasema haya alipokuwa akifungua rasmi kikao cha mwaka cha maafisa wa usalama wa serikali kutoka pembe zote za nchi na kinachoendelea sasa hivi katika hoteli moja eneo la Chumbi, kaunti ya Machakos. Omollo aliwasuta vikali maafisa wanaoipa serikali taswira mbaya na kutoa wito wa mabadiliko ya hulka ya baadhi ya maafisa wa usalama wa ndani humu nchini. Kikao hiki kinafanyika kila mwaka nchini chini ya mwamvuli wa muungano wa maafisa wa usalama wa ndani.
There is culture that is currently creeping across the country where there is lack of order across every sphere of life, whether it's in schools, whether it's in offices, whether it's in leadership. And I want to look up to this association and its membership to help us bring some semblance of order in how we manage our affairs. And I think we have a responsibility to start in-house with us. You don't want a situation where you have members that people even wonder, was this an administrator? Or is this even an administrator? So I would really want to challenge all of you that as we have our conversations today as part of the rest of the program, let's take stock and take a step back and ask ourselves, how do we want this cadre of senior government officers? How do we want administrators to be viewed?